Gachagua anasaweka ameweka chakula yake na nyama hapo fry na Fanta hapo half liter. Anangojea tu bili ipite. Bili ikishapita anatia ndani anasherehekea. Amekaa kwake kwa nyasi green, cool, fresh, hana wasiwasi. Anangoja wale mababoon, anangoja wale monkey wa parliament, wale nguruwe wa parliament wapitishe ile bill. Ile wakishapita tu ile bill hivi ndio ajue sasa. Jamaa atanona kama nguruwe, jamaa atanona kama ndovu, jamaa atanona kama kiboko, jamaa atanona bana. Kama sahii ameanza kukua na matako na bili haijapita, kama sahii ameanza sheria na bili haijapita, huyo ni Gachagua na ugali hapo ya kilo 2 na nyama choma mbuzi mzima na Fanta hapo 1 liter, anangojea tu bili ipite aanze kusherehe. Sherehe leo ni kwake. Hey. Walipiga kura, walitukana watu, wana madharau watu, wanaongea na kiburi. Hao ndio wanajua kupanga, hao ndio wanajua kusema, hao ndio wanajua kufanya, hao ndio wanajua kila kitu. Usiku na mchana pale popote wataenda, kazi yao ni kublame Ruto, kazi yao ni kublame Uhuru na Raila. Kila mahali wakienda ni kublame, kila mahali kwaenda ni kulalamika. Sasa kiongozi mmeshapewa nyinyi, hakuna haja kulalamika wala hakuna haja kublame. Kenya wataki blame game, Kenya wataki watu nalia, Kenya wanataka watu nafanya kazi, Kenya nataka watu na prove maisha yao. Kwa sababu gani? Hii serikali ukiangalia ni serikali tu ni ya Jubilee Part 2, imekuja na jina ingine tofauti. Hawa ni wale nyani nyani tu ambao walikuwa kwa serikali, wameenda wakavaa nguo zingine nyeupe wakarudi tena kwa serikali. Kwa sababu gani? Jubilee yenyewe pia sasa imeungana na Kenya Kwanza, na Kenya Kwanza silikuwa ni Jubilee pamoja. So what is this? Ni Jubilee Part 1, Jubilee Part 2. Hapa hakuna tofauti. Wacha bili ipite. Kama huyu jamaa amekaa hapa, huyu jamaa nguruwe Mt Kenya huyu amezoea kuongea vibaya. Ngoja hii bili ipite ndio atajua wajui. Ngoja hii bili ipite ndio atajua ukabila wajui. Ngoja hii bili ipite ndio atajua siku refu sana, kwa sababu wanajifanya wako business community, wanajifanya wako busy. Hiyo busy yao itaonekana.